Mashirika ya She Leads na Ignite waliandaa hafla ya kuelimisha mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali kuhusu afya ya kiakili.
And in the shortest way possible, I have explained who She Leads is. So we not only work with girl groups, but we work with individual feminists.
Even the discussion we are having today is on mental health and how it attaches to the girl child.
Kulingana na Joy Katunge, amedai wanafanya kazi na watu binafsi wanaopigania maslahi ya jinsia ya kike.
Tuna work na wale moja moja ambaye huyu anajulikananga hiyo fight ya maneno ya gender, na gender si wa mama, hata nyinyi ni part of the gender discussion.
Hata hivyo, wengi hawafahamu afya ya kiakili ni nini na jinsi inavyoathiri watu na kwa njia gani.
Stress ni nini? Aina gani?
His ability to do anything. I think that is what we call mental health.
So ideal situation ni gani? Tuseme sasa ile mtu ako na mental well-being ni gani? Mtu akoje?
Aidha, naibu wa chifu wa Enchoro Emunyi Steven Wachira ameelezea kwamba mojawapo ya kile kinaleta afya ya kiakili ni dawa za kulevya.
I think in all angles utumizi wa madawa ya kulevya ndio challenge kubwa kwa mental health, especially kwa vijana wetu, haswa wale ambao wako mashuleni na wale wanatoka mashuleni, inamaanisha college, primary, secondary na vile vile colleges na hata universities. Kwa nini tunafundishwa? It's simply because if you want to change the world, it starts with you. So nafikiri inaanza na sisi.
Kutoka eneo la Ngong, jina langu ni Kevin Keitany.